Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane, uliokuwa ukichezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa umekamilika, huku Simba wakiibuka ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limewekwa kimiani na Papi Ousmane Sakho. Kwa hivyo klabu ya Simba kuwa katika kinara cha msimamo wa grupu D, huku RS Berkane wakiwa na pointi 6 wakiwa katika nafasi ya pili, huku US Gendarmerie wakiwa katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 4, lakini ASEC Mimosas wenyewe wakishikilia mkia wakiwa na pointi 3. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumepata tathmini ya yale mambo 10 kiufundi kabisa kutoka kwa mchambuzi wa soka Ally Kamwe aliyoyaona katika mchezo huo wa Simba dhidi ya RS Berkane. Jambo la kwanza, Simba what a win, mnyama kileleni Afrika kundi D. Kama Simba wametanguliza mguu mmoja kwenye robo fainali. Jambo la pili, hongereni wachezaji wa Simba, ile fighting spirit yao ni credit kubwa kwa matokeo yao, performance ya kikubwa kabisa ya kibabe inayotakiwa kuonekana katika mechi kubwa. Jambo la tatu, well done kocha Pablo Franco. Tactically alituambia faida ya hali ya hewa akiweka timu yake kwenye high pressing. Miili ya Waarabu iliteseka sana na joto, akili zao zikateseka na presha ya mstari wa kwanza wakati wakifanya build up katika lango la klabu ya Simba. Jambo la nne, RS Berkane walikuwa down kutoka mwanzo kabisa wa dakika za kipindi cha kwanza, ni kama walijaribu kutaka kuipoza Simba ili waende half time wakiwa bado hawajafungana, lakini mpango wao ukavurugika zaidi pale Sakho alipobadilisha mechi kwenye ubao wa matokeo. Jambo la tano, Sakho, a big game, a big game player. Utulivu mkubwa kwenye eneo la mwisho, control movement yake ilikwenda sambamba na akili yake wakati akifanya maamuzi ya kupiga ule mpira. What a goal. Jambo la sita, heshima kwa Shabalala, what a performance katika ubora wa juu sana, kukaba na kushambulia. Ilikata kabisa jeuri ya Tuisila Kisinda, akawa mgumu pia kwenye upande wa nguvu. Jambo la saba, I love Sadio Kanouté, sura ya upole, matukio ya Putin. Kuitawala mechi kikubwa katikati ya kiwanja ni lazima uwe na roho ya kiume. Mapafu yake yalijaa upepo wakati wa kutosha. Spidi, reaction yake kwenye matukio ilikuwa silaha bora sana kumpoteza Adama Ba wa RS Berkane. Jambo la nane, Kibu Dennis. Kibu Dennis ni kama hakuwa na mechi fitness hivi, ni kama sabu yake ilichelewa pia. Kama kuna mchezaji ambaye amevuja jasho kwenye kutengeneza mikimbio mingi nyuma ya mabeki, lakini haikupata huduma bora ya mpira. Jambo la tisa, ilistahili kuwa penalty kwa Berkane. Mwili wa Aishi uligusa miguu ya mchezaji wa Berkane na sio mpira. Bao la Berkane ni halali, hakuna offside ya vile. Mfungaji alikuwa kwenye eneo sahihi, lakini hakuna mchezaji aliyekuwa katika eneo la kuotea aliyeplay ball. Vision ya Aishi Manula ilizibwa na hivyo ikawa ndiyo maamuzi ya referee. Jambo la 10, well done Henock Inonga Baka, kitasa cha kimataifa. Ni mlinzi kiongozi anayejitoa kwenye nyakati ngumu za kufa na Simba vitani. Hayo ndiyo mambo 10 kiufundi ambayo yameonekana katika mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane. Lakini miongoni mwa matukio ambayo yamezua gumzo ni bao ambalo RS Berkane wamelifunga na kibendera kudai kwamba kuna mchezaji aliotea, na kama unavyoona hapo katika picha, tafadhali hebu niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini uniambia kwamba je, kwa wewe unavyoona hiyo ni offside au kuna chupli chupli, au unaweza kusema referee amefanya maamuzi ambayo sio sahihi. E bana, shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatutembelea, basi nikombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. E bana, mimi naitwa Arthur King, ni kwa sasa nakwambia bye bye.